Yatakiwa imam kiongozi anapomtuma mjumbe ende kufikisha risala, lazima ampatie wasia, fanya hivi, ukienda huko usifanye hivi. Na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba alayhi salatu wassalam. Kwanza alikiwasia bitaqwallahi fi khassati nafsik, muogope Allah wewe mwenyewe na hawa ambao wewe ndio unawaongoza. Na hapa anamwambia innaka satati qauman ahla kitab fad'uuhum ila shahadati an la ilaha illa Allah. Na yatakiwa muwapatie tambihi mapema ili ajiandae huko unakokwenda, utakutana na watu sampuli hii, kwa hivyo ujiandae nao. Faida ya tatu, alwasiyatu bilbadaati fi ad-da'wati wat-ta'lim bil ahammi falmuhim. Unatakiwa unapomuhusia mtu na unapomsomesha mtu lazima uhusie kile ambacho kwamba ni muhimu zaidi, kisha kifuatilie ambacho ni muhimu. Tartibu al-aulawiyat, kupangilia yale mambo ambayo ni ya aulawiya. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia shahada, hiyo ndiyo msingi. Na hili sisi manhaji hii ndio tunakosa, hatuwalelei wanafunzi wetu, hatuwalelei mujtamaa wetu kwa yale mambo ambayo ni ya umuhimu zaidi kuliko ambayo mambo ni ya muhimu. Ndio kisha baadaye hutokea fujo na dangarau. Lingania watu kwa yale mambo ambayo ni ya muhimu zaidi. Tukawacha tukakulingania mambo ya muhimu zaidi, tukaenda tukawaambia mambo watu, kisha ukaja fujo, mtu hata hajasoma lolote kaja akaleta fujo katika da'wa. Miskin hata ma yaarif hata kayfiyat al-istinja, istinja ma yaarif, hajui kustanji. Wewe unakwenda kujifundisha mijiji jambo mikubwa mikubwa.